Number one, hiyo mechi jana haikuwa mechi kubwa.
Ah,
Haikuwa mechi kubwa.
ni mahasimu jamani hao.
Ni sawa, lakini haikuwa mechi kubwa.
Yeah. Mm.
Hiyo timu ya Manchester United ni nyonge.
Mm.
Ndio maana wanashtuka. Tumepiga. Unajua kuna mashabiki wa Manchester United sasa hivi hawaamini tu walipiga Arsenal jana.
Mm.
Makosa ilitokea sawa. Rodri huyo mwenyewe ashaipiga blunder ngapi pale Man City?
Mm.
Ashaipiga blunder akapigwa na Bodo.
Lakini amebeba mataji kwa blanda zake.
Ni sawa. Pressure iko kwa Arsenal sasa hivi.
Mm.
Kila mtu anasema hii ndio season yenu. Msipobeba, msipobeba, msipobeba. And that's why Vieira amesema mental strength ya Arsenal inaenda kuwa tested vibigi sana.
Mm. Mm. Mm.
Na Arteta akamjibu Vieira akamwambia nini? Hii timu imefurahisha watu wengi sana.
Mm.
Hii one bad day in the office. The same same Arsenal ilipigwa na Aston Villa.
Mm.
Si ndio? Watu wakasema sasa ndio kushuka itaanza.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Wakati Man City ili drop points, 4 draws, sijui ama 3 and a loss.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Hawakupewa pressure yote, lakini kwa sababu ni Arsenal.
Mm.
Reason being hii team ni special.
Mm.
Hii timu ni special.
Ah, ngoja Kianda, kama wewe ni champion, Kianda, kama wewe ni champion, ungempiga Nottingham Forest. Kama wewe ni champion, lazima umpige defending champion, ustamp kwa authority kwamba mimi napigania ubingwa. Lakini kama bingwa mwenyewe umeshindwa kumpiga wakati bado yuko goigoi, Nottingham Forest unashindwa kumcharaza, ni mechi mbili ambazo zitakuja zitawakosti sana baadaye.
Nani amesema City haita drop points?
Hatuwezi kuliangalia hilo, tuangalie lile ambalo limekuja kwako. Imagine Nottingham Forest ungemfunga. Kwa confidence ingeingia kwa Arsenal, ingefunga tu Nottingham Forest. Eh? Sasa hivi angalau kungekuwa si moja wala manne. Unaelewa? Ghafla bin vu Man United ikakuja, nadhani kwa overconfident, nadhani si hapa Kenya peke yake. Nadhani hata wao walikuwa wanajua aje sisi Emirates tufungwa.
Hata watu wa Manchester wako wamevaa majazi jana.
Mara ya mwisho si 2017 Man United kupata ushindi sijui Emirates, haitawezekana. So mbali na kwamba ndio tuko kileleni, wanasema wako pale juu, nadhani hiyo kitu inayosema mentality na mambo kama yale, kwa timu inayotaka kubeba kombe, kwa timu inayotaka kushinda, huwezi kulaumu eti kwamba oh mentality, I don't know what.
Hiyo timu mnasema, hiyo timu mnasema ati mentality na kila kitu haiko top of the table for no reason.
Just go, just win your matches.
Kimafluki fluki.
Kivuluki gani? Nyinyi mnatuambia nini?
Tunasema haiko bila kimafluki.
Huko Europe hawako unbeaten for a reason. Na hiyo timu imepiga timu kubwa kubwa hapo kwa hiyo Emirates.
The fear is, Kianda,
It is only a slump. It happens. Barcelona ilipigwa na Sociedad last weekend. Si ili bounce back.
same story, Kianda. Last year but one, the other the year.
But it is okay. We still have many games to go. Msitupatie pressure.
And these many games to go.
This Manchester United fans, juzi juzi tu walikuwa wanaongea cricket. Juzi juzi tu walikuwa wameanza kuongea tennis. Juzi walikuwa wanafuatilia vita Gaza huko.
Now, this hii, sikiliza.
Juzi walikuwa wanafanya vitu zingine. All of a sudden wamekuja.
Hii ndio confidence
Hiyo all
Pole
ninayosema, Kianda.
of a sudden
pole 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 jamani.
Kianda.
wameanza kusema sisi tunashuka,
Hii, sikiza.
Msishikane
kutuuzia vitisho.
Hii ndio confidence ninayosema.
mataji hapa eh? Eh.
Unaelewa eh? Ameondoka Amorim, ameingia wa kushikilia tu. Ghafla hata wachanganuzi watakuambia this is the confidence ambayo labda ilikuwa hakuna. Na mimi naweza kuuliza hata Kianda, kwa mfano baadhi ya mambo ambayo sasa hivi tunayaona kwamba ni kipi ambacho labda Ruben Amorim alikuwa haoni, kwa mfano kwa Kobbie Mainoo, eh? Ambacho kinaonekana sasa kwa sababu hajacheza karibu season nzima, anaingia game ya Man City na perform, anaingia jana na perform. Ndio hii confidence tunasema kwamba despite the fact kwamba sisi tumekuwa tuko weak, hata tunajua sasa hivi hatujiwezi sana, lakini tuendeni jamaa na confidence.
Kuna kitu inaitwa kuchina. Umeelewa? Kuna kitu inaitwa kuchina. The way Arsenal wata bounce back for their next game ita determine a lot. Na who said wata blunder tena game next?
Please. And you said hao wengine pia
Na who said Man City wata drop points?
Okay.
hauwezi kwenda na hilo kama wewe ni mshindi.
Against, no, against Brighton.
Piga game yako.
Kwanza hii Man City yenyewe mnatutishia hapa ati wao watakuja washaanza kupiga indicator huko. Mlikuwa mnajua Manchester itawapiga?
Kwa hivyo ulipigwa square na Man United.
Ilikuwa kitu bad, bad day in the office. Things haziko click kwa hiyo game.
Hapana. Nafikiri tactically okay, tuangalie katika game ya jana. Kwanza Arsenal mmeshindwa game yenu ya kwanza mkiwa nyumbani tangia mwaka 2017. Wakati huo huo pia Carrick amekuwa yani sasa jamaa amekuja
Washaingia kwa file sawa.
Sisi ndio tunaharibu.
jamaa ndio timu ya
Ameingia kwa file.
Ndio tunaharibu hizo historia zenu.
kwanza kuwafunga this season mkiwa nyumbani. Okay, kiupande wako Carrick ni kama anarejesha philosophy na anarejesha culture ya Man United.
Hii Hii akili yenye Manchester United anacheza nayo sasa ya Carrick. Ni ya Steve Holland. Hii akili si ya Carrick.
Are you serious?
Carrick hapo tu pale, twende twende twende. Oh, the whole game jana, nani alikuwa amekaa kando ya Carrick? Carrick alikuwa na seek assistant kutoka kwa nani? Kwa Holland.
Whichever the case, yeye ndo anatumika kama anashikilia.
Holland amekuwa na experience pale Chelsea. Holland amekuwa kwa England national team. And that's why Haaland alisema mimi na Carrick alisema nataka nichukue technical bench yangu. Alijua hapa ni pressure cooker. Unaona? Mimi nawaambia hii kitu. Watu wa Liverpool wachache wenye najua. Shanga sijui kama nilimuona jana piga video fulani fanya. Josephat Odipo ni wachache tu, wasijui hata kama ataja hii studio wewe ninajua. Watu wa Chelsea, watu wa Manchester United, tunajua vizuri mmetumwa kutuingiza baridi. Kutendaje? Ona nini na nini. At the end of the day, si ati hizi points zile Arsenal imedrop, ita drop zingine tena. Kwa kuwa kwa hizi competition zote, kwa hizi competition zote,
Jamaa anasema Kianda anajieleza sana.
Yeah.
Arsenal ita drop points, Man City ita drop points. Achievement kubwa hapa ni Manchester United iliangusha Mende, iliangusha kabati.
Sawa, ongea bila
Tumekubali.
Okay. Thank you.
kulia sasa. Ongea.
Siongei bila kulia.
Thank you.
Mimi napitisha message.
Thank you.
Okay, sawa, wacha ngoja.
Mlidhani nitaogopa kukuja?
Asante.
Eh?
Asante.
Okay, Kianda na Eliakim, kuna kitu nilikuwa nataka kuweza kuuliza hapa.
Eh.
Kwanza upande wako wa Kianda, alafu vile vile utaweza kuzungumzia katika game ambazo mtakuwa mnapatana nazo. Saizi sijui kama wewe labda Eliakim unaweza kuzungumzia hivyo. Arsenal saizi watapigwa, amezungumzia kwa sababu ya pressure. Lakini sababu ya pili saizi hakuna timu itakuja cheza na Arsenal kama Man United ilipokuja jana icheze upambe. Itawapiga kutokana na mistakes zenu. Na kadri tunavyoelekea na mistakes mnazofanya, akitoka Saliba anaingia Zubimendi, akitoka Zubimendi anaingia labda ni Rice. Hizo ndio vitu mtapigwa nayo msimu huu kama hamtarejesha nyumba yenu vizuri.
Kaka, nimewaambia mwacheni kutuuzia uoga. Unaona? Hii timu imepumzika wiki moja. Si tulienda Inter tukacheza tough game. Tuko na full fit squad. Kitu Arsenal fans wanafaa jipe moyo nani moja. Tuko na fully fit squad. Si ndio? Which means hata hizi games zikiwa mingi bado tunaweza balance. Nyinyi Manchester United lose one game, mtarudi factory setting.
Mteremko.
Eh?
Eliakim.
Tunataka kuona wameshinda hizi game mbili back to back, si ndio?
Yeah.
Tunataka kuona vile hao pia watatest defeat.
Okay.
Wanacheza na nani next?
Ni Fulham.
Fulham.
Na wewe ni Leeds.
Alafu Tottenham, alafu Villa kama sijakosea.
Kwanza mimi napanda, kuna mgeni anakuja Kairat. Tunataka kufunga naye.
Wednesday. Wednesday.
Leeds United tuko away. Leeds ni a very tricky game.
Asante. Thank you.
Extremely tricky game.
Thank you. Thank you.
Tutashinda. Chelsea wanakuja Emirates, si ndio?
Tuachane na FA, tunaenda Premier League.
Naangalia fixture.
Fixture vile ilivyo.
Yeah.
Si ndio? Tuko kwa makombe manne bana.
Oh.
Hawa jamaa kuna kitu wanapigania.
Anapigana top 4 saizi.
Sauri yao, vita zao za top 4 hizo ni vita zao.
Na mnaweza kuja kupambana na sisi.
Sisi tunaweza shinda hii makombe yote.
Okay.
Brother, if you're not
Tumalize na mjadala.
Because we played against the best team in
msipokuwa makini, mwaweza maliza namba 3, namba 4, Man United ikiwa namba 3 msipokuwa makini.
nani anasema?
Wewe unasema hutaki kuuzia uoga, mimi nitasema hili, lakini naona hata nyinyi wenyewe kwenye club, hata coach mwenyewe anajiuzia uoga mwenyewe. Kwa sababu umeambiwa sasa uko na squad fit, wewe kila mtu ako fit. Sababu nne za nini kwa yani inakuonyesha kuna a problem here. Sababu nne kwa wakati mmoja.
Okay.
Ni za nini?
Sasa angekosa kupiga hizo sub. Wewe unataka unadhani mafans wa Arsenal wangenyamaza?
Zilisaidia?
Ha? Ni sawa, hii is just a slap one.
Zilizalisha bao. Merino alifunga.
Ni bao lile.
Si ndio? Si watch, si uliona, si
Ni
Si ni bao.
coach hizo kona zina ni makosa.
zile kona tu. Kwa mfano hizi set pieces tukiziondoa hizi. Tuondoe tuseme kona zimeondolewa na what will happen?
Basi tuondoe sheria za basi tuondoe sheria za FIFA.
Sasa hii ni maneno gani? Unajua hawa majamaa, the same people waliwahi kuja
Tuondoe ma own goals na tuondoe makona. What will happen?
tulipiga hawa majamaa last season.
Ile season nyingine makona mbili.
Wakasema si tulikuja kucheza football, si headball.
Si corners.
Sasa sheria zikuwe bend kwa sababu ya Manchester United.
Tuondoe hizi kona na tuondoe own goals.
Sheria zibendiwe kwa sababu Arsenal inafunga na hii strength.
Okay.
Yeah?
Sisemi kitu.
Waache kututishia hapa.
So wacha tupatie mechi tano za Arsenal na Man United kabla hujaweza kuondoka. Arsenal za Premier League, Arsenal inapiga dhidi ya Leeds tarehe 31 mwezi Januari, alafu baada ya hapo Atapiga dhidi ya Sunderland, hiyo ni Premier League, alafu apige dhidi ya Brentford, alafu apige dhidi ya Tottenham Hotspur, alafu Chelsea, alafu Brighton. Kwa hivyo hizo ndio timu ambazo zitakuwa zinaweza kufuata. Upande wa Manchester United, katika upande wao, timu ambazo zitakuwa zinaweza kucheza nao Manchester United the next 5 matches, yeye hana ligi yoyote. Kwa hivyo ni mteremko tu kila wiki.
Pilot alifutwa kazi huko.
Hana kazi ya kusafiri Europe. Anapiga dhidi ya Fulham, anapiga dhidi ya Tottenham Hotspur, anapiga dhidi ya West Ham, anapiga dhidi ya Everton, anapiga dhidi ya Crystal Palace, alafu anamalizia dhidi ya Newcastle United.
West Ham.
Kuna kizaazaa mbele yake dhidi ya Aston Villa. Saizi ukiangalia midi yenu unaona kwamba kidogo Kobbie Mainoo ameletwa, Casemiro, combination inakuwa ni vizuri.
Yes.
Unaona kwamba hii ndio Man United ile ambayo mnataka ya back four, midfield imeivana vizuri.
Pakubwa sana, pakubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunajaribu kusukuma kina Dorgu na Dalot kwenda mbele, nikaona uliza mmoja kama shai kuona cross hata moja ya Dalot imepigwa na ikazalisha chochote, na Amorim akakataa kabisa kubadilika, si ndio? Labda kwa Casemiro ndio ka experience pale tupate kajamaa kadogo, kwa sababu mimi nauliza huyu Kobbie Mainoo ambaye hajakuwa kwa game ana perform, si ndio? Wapi Ugarte ambaye amekuwa kioo katika game, lakini ndugu yetu Carrick huyu anasema si Carrick, amemuondoa. Mambo yameanza kuivana taratibu. Januari ndio hii, Januari ndio hii, mlango uko wazi, eh?
Bro, ni mapema kweli. Hata Amorim alimpiga Pep Guardiola, kumbuka.
Dirisha liko wazi. Dirisha liko wazi.
Mkasema mwanzo mpya.
Nataka nadhani nilikuwa nazihesabu jana zile sare, sikiza, zile sare ambazo Man United amepata sasa hivi nadhani wangekuwa na alama 56.
Ehe. Okay.
Kwa sababu hizi sare zote mpaka sare ya Bournemouth ya 4-4, if you can score 4 goals at home, kwa nini usishinde?
Okay. Wacha tuachie. Wacha tuachie.
Sunela, sisi tuko sawa and we thank God, tunashukuru tu, tunashukuru tu.
Wacha. Wacha wacha.
Si kwa sababu ya Arsenal na Man City, lakini tunajua
Wewe unaenda
Jamaa tunafaa kuingia pia vitu vingine kama Chelsea.
kuna kitu mimi huambia watu wa Manchester United. Nikimalizia. Mungu anajua kubalance ecosystem yake sana. Wewe unaweza imagine wewe ni fan wa Manchester United na ulikuwa kwa kanisa jana Nyeri. Na tear gas ikapigwa huko. Si Mungu tu akupatie furaha jioni kidogo.
Oh, kwa hivyo wali
Si ndio? Balance tu ya ecosystem kidogo tu. Ukisha balance hivi, lakini nakwambia hii kiburi ya Manchester United yenye wako nayo saa hii. Hii furaha mbwito mbwito wako nazo saa hizi.
Itamalizwa na Fulham.
Hapana, sisi tumezoea, ndio maana tuko top of the table.
Ni moto wa karatasi. Kianda, kabla hujaondoka, utie neno lako moja. Chelsea nayo pia imeanza kuinuka, inavizia vizia pia top 4. Tumemwona Estevao, kijana mzuri by the way, anacheza vizuri kutoka talent nzuri kutoka Brazil. Tunaona pia kuna Santos, Enzo wanashirikiana vizuri pale kati. Chelsea na kocha wao mpya ni mfano wa Man United ama pia nao ni moto wa karatasi?
Watulie. Watulie.
Ngoma si ya kitoto.
Si rahisi vile wanadhani. Si rahisi vile wanadhani. Hizi games wanashinda ni ordinary games. Kiburi hawa jamaa wako nayo ni Manchester wako nayo ni kwa sababu ni extraordinary game.
Crystal Palace ni ordinary game.
Wanashtuka, Mungu, ni vipi kweli tumeshinda? Umeona hii mambo kweli, eh? Sasa hii mamoto za karatasi za Chelsea hizi waache nazo.
Tunatakia kila la heri.
Hatutaki accidents bwana. Wards zimejaa bwana.
Mshinde kombe. Mshinde kombe.
Wards zimejaa.
Wewe unasemaje mtu wa Man United?
Injuries. Rim.
Huyu mwenzako kwenye makombe manne wewe.
Ati?
Wapi?
Mwenzako kwenye makombe manne wewe.
Kwanza nyinyi mmekosa unemployment huko UK.
Si abebe baada ya msimu itakuwa tunazungumzia hilo.
Na tukibeba.
Kwa sasa tuachane nalo.
Asanteni. Asanteni.
Mjichunge sana. Hakika hakikisha umeweka hii kwenye rekodi. Mjichunge sana. Tukishinda 4 mtakimbia hivi.
Asanteni.